Well, the recent rains have turned out to be a blessing in disguise for some people. For others, it has become a temporary source of income, or as they call it, a side hustle. Take a look at this.
Residents continue to wake up to flooded roads and heavy traffic. To some, it is an opportunity to put an extra coin into their pockets. They are a fraction of the unemployed youth in the country. They live each day as it comes, meeting challenges as the day unfolds to ensure that their ends meet.
Tunategemea mvua ikinyesha hivi ndio tunaweza kupata mshahara kidogo, tukiweza kuoshea hii watu viatu. Ama kando na hii mvua isipokuja tunabeba mizigo.
And as the rains continue, the business of shoe cleaning and physically carrying people on the flooded streets is actually proving to be enough to put food on the table, if only for a day. At Kencom bus stage in Nairobi, they charged 30 shillings to carry people across the flooded road.
Mwingine anakuja na bahati mzuri anakusaidia, mwingine anakuachia hata kama umemtisha mbao, kunalingana na mtu vile unaongea na customer.
Bibi yangu alizaa juzi juzi hivi na yeye ndo ananitegemea upande wa kazi, yeye ana kazi, anategemea mapato yangu, vile mimi nitapata ndio atakula na nitawezesha kujigharamia kwa hiyo nyumba yangu katika mapato yangu kidogo kidogo.
However, just like any other business, they too face challenges. Convincing customers seems to be a hard task to this group of determined young men. With many residents of Nairobi now blaming Nairobi Governor Evans Kidero for failing to maintain the city's drainage system, the prayers of these young men is that the rains will continue.
Maombi yangu sana, ninaituma hii maombi kwa Mwenyezi Mungu ni mvua inyeshe kwa zaidi ili sisi tukaweze kupata mapato, kwa maana hii mvua inatulisha na inatuvisha.
Making a profit of up to 500 shillings on a good day, they do not look forward to the inevitable day that they will have to find other ways of surviving.
Mom na dadi na wasalamia, lakini nafanya kazi kwa bidii huku town.